Wapendwa, kanisa leo linaanza kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho kitadumu kwa siku 40. Katika siku hizi 40 tunajifunza mambo mengi, hasa kurudi ndani ya mioyo yetu na kutafakari ni wapi tumeshindwa kumpa Mwenyezi Mungu nafasi katika maisha yetu. Kipindi hiki cha Kwaresma kinaanza na Jumatano ya Majivu, leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya Majivu. Lakini tunaweza tukajiuliza maswali mengi, ni kwa nini kipindi hiki kinaanza na Jumatano ya Majivu? Au kwa nini tunapakwa majivu? Majivu ni ishara ya nje ya toba, ishara ya kuonyesha kwamba sisi ni wadhambi, ishara ya kuonyesha kwamba tunahitaji kumrudia Mwenyezi Mungu, kuanza upya, kufanya upya maisha yetu ili basi yafanane na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, hasa sisi ambao tumeitwa kama Wakristo wabatizwa. Katika liturujia ya neno la Mungu, Nabii Yoeli anatuelekeza katika somo la kwanza akituasa tumrudie Mwenyezi Mungu. Tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kulia, kuomboleza, kufunga na kufanya matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunalia na kuomboleza kwa sababu ya mtindo wa maisha yetu. Tunalia na kuomboleza kwa sababu kuna nyakati tumeshindwa kumpa Mwenyezi Mungu nafasi. Kuna nyakati tumeshindwa kutambua kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunataka sasa kuanza upya. Tunataka kumuonyesha kwamba Kristo, sisi ni wafuasi wako, wafuasi wako ambao tunajitahidi kufuata amri zako. Tunapoanza upya, tunapomrudia Mwenyezi Mungu kwa kufunga, kulia na kuomboleza, turudi ndani ya mioyo yetu ili basi tutafakari maisha yetu, ni wapi tulikosea, ili basi kipindi cha Kwaresma kiwe ni kipindi cha manufaa, kiwe ni kipindi cha kuanza upya na kupiga hatua katika maisha ya kiroho. Lakini pia katika somo la Injili, mwinjili Mathayo anatuelekeza namna nzuri ya kuishi kipindi hiki cha Kwaresma, namna ya kumpa Mwenyezi Mungu nafasi kwa njia ya sala, kufunga na kufanya toba. Njia hizi tatu zitatusaidia kukifanya kipindi hiki cha Kwaresma kiwe kipindi cha manufaa. Wakati mwingi tunakosa nafasi ya kusali, tunakosa nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tumpe Mungu nafasi zaidi. Tutenge muda wa kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu, tujipatanishe naye kwa kufanya toba pale ambapo tunaona tumekosea. Tuanze maisha yetu upya. Tunapata pia nafasi ya kufunga na kufanya matendo ya huruma. Tunapofunga au tunapofanya matendo ya huruma, tuwasaidie wale ambapo wanahitaji, ili hii namna yetu ya kufunga na kujinyima baadhi ya vitu viwasaidie watu wengine ili waone uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Tunapofanya haya yote, njia ya sala, kufunga na kufanya toba, tusifanye ili watu watuone. Tufanye kama nafasi ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, kama nafasi ya kufanya metanoia ya dhati ili tuweze kusonga mbele katika maisha yetu ya kiroho. Huo ndio mwaliko pekee ambao katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa basi kutenga muda wa sala, kufunga, kufanya toba na kurudi ndani ya mioyo yetu, ili kipindi hiki cha Kwaresma kitakapoisha tuwe tumenufaika kiroho na tuwe tumewanufaisha wengine pia waone uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, ninawatakia wote Kwaresma njema, Kwaresma yenye baraka, Kwaresma yenye mafanikio ya dhati, ili basi maisha yetu ya kiroho yaendelee kunufaika siku zote za maisha yetu. Kukuletea sehemu hii ya tafakari ni mimi Shemasi Vicent Patrick kutoka Jimbo Katoliki la Same. Amina.